Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza button nyekundu chini ya video yako ambayo imeandikwa subscribe, bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele.
Bana, tuseme tu ya kwamba ukiwa ni miongoni mwa watu ambao wapo karibu sana na mitandao ya kijamii au ni miongoni mwa watu mara nyingi wanakuwa wanafuatilia issue ambazo zinakuwa zinatokea kila siku, bila shaka umeshakutana na jina la jamaa anayekwenda kwa jina la Kigogo. Ya design kama huyu ni jamaa ambaye ana akaunti nyingi sana za Twitter pamoja na Instagram, na amekuwa ni mtu ambaye anakuwa anaongea mambo mengi tofauti tofauti ambayo watu wengi sana wanakuwa wanajiuliza kwamba huyu jamaa anapata wapi data, anapata wapi taarifa kuhusiana na yale mambo anayokuwa anayaongea. So wapo watu ambao wanaamini kwamba huyu jamaa yupo ndani ya serikali na wengine wanasema kwamba huyu jamaa hayupo ndani ya serikali. Na kiufupi, kwa Mtanzania yeyote ambaye ana uchungu wa Tanzania au niseme uchungu wa nchi yake, sidhani kama anaweza kumfurahia huyu jamaa, maanake mambo anayokuwa anayaongea da design inasikitisha, inasikitisha, inasikitisha. So Kigogo ni mtu ambaye anapelekea kwamba design kama anafanya mambo fulani ya uchonganishi kati ya watu na watu, kati ya watu na nchi yao, lakini sidhani kama ni mtu ambaye ukisema mfuatilie itakuwa ni mtu ambaye mtu anaweza kapendezewa na yale mambo anayokuwa anayafanya. So mambo mengi ambayo anakuwa anayaposti kwenye chaneli zake ambazo ni za Instagram pamoja na Twitter ni mambo design kama ya chokochoko hivi au ya uchonganishi. Na juzi kati bwana Kigogo aliweza kuwa ameposti kitu fulani hivi ambacho kinasemekana kwamba kilikuwa kimeweza kutoka kwenye Tanzanian government, ambacho ilikuwa ni just ni taarifa au wito. Design ilikuwa imeandika kwamba jeshi la polisi linapenda kuarifu umma ya kwamba linamtafuta jamaa anayetambulika kwa jina la Kigogo. Kuna zawadi nono itatolewa kwa yeyote ambaye atapeleka taarifa ya kufanikisha kupatikana kwa Kigogo. Kigogo alikuwa ameweza kuiposti taarifa hiyo kwenye ukurasa wake wa Instagram, na baadaye alikuwa ameweza kuwa na mavimbo fulani design kama kawa na vimba hivi, akiwa anaamini kwamba yeye ni mtu ambaye hawezi kupatikana. So kwa mantiki hiyo watu wengi sana wakawa wanajiuliza kwamba Kigogo ni nani? Je, yupo ndani ya serikali au yupo nje ya serikali? So yani maneno ambayo anakuwa anayaposti mara nyingi yanakuwa si maneno mazuri sana kwa mtu ambaye ni mzalendo wa nchi yake. So taarifa ni hiyo kwamba yeyote ambaye anaweza kufanikisha kupatikana kwa Kigogo kuna zawadi nono itatolewa. So tuseme kwamba leo ndo tulikuwa tumekuletea taarifa hizo za jamaa ambaye anakwenda kwa jina la Kigogo kwamba anatafutwa. Tuseme tu kwamba kwa habari zote ambazo zitakuwa zinatokea kila siku, hii ndio sehemu sahihi ambayo unatakiwa ubaki. So baki na sisi kwa kubonyeza button nyekundu ambapo kwenye video yako inapokuwa na play hapo chini kidogo mkono kulia kuna button imeandikwa neno subscribe. Fanya kugusa hiyo button au fanya kugusa maneno, alafu kuna alama kengele itatokea. Fanya kugusa na hiyo alama kengele, na ukishafanya hivyo ndio utakuwa kwanza kabisa kupata info zote, habari zote na taarifa zote ambazo tutakuwa tumeziposti kwenye YouTube channel yetu. Thanks for listening.